Mtazamaji, kutoka Kakamega tuelekee kaunti jirani ya Kakamega ambayo ni kaunti ya Busia, ambapo uchaguzi wa wawakilishi wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT katika afisi kaunti ya Busia umefanyika hii leo, huku Justin Majale akipewa wadhifa ama fursa ya kuhudumu kama msemaji wa chama hicho, huku Olunga Ekweye akishikilia wadhifa wa mwenyekiti. Kutoka Busia, huyu hapa Robert Malala na taarifa hiyo.
Hii ni baada ya ujumbe wa 8 kutoka matawi mawili eneo la Teso na Busia kukutana katika afisi ya leba mjini Busia na kukubaliana kugawanya nyadhifa hizo, shughuli ambayo imekamilika bila malumbano yoyote. Kwenye makubaliano hayo, Justin Majale amepewa wadhifa msemaji, Olunga Okwenye mwenyekiti, Sheri Etiang mwakilishi wa kina mama, Anthony Kwena mweka hazina, huku Ole Kachuno Musa akipewa baraka ya kuwania nafasi ya afisi ya kitaifa. Wakiongea na kituo hiki katika afisi ya leba mjini Busia, viongozi hao wamesema kuwa wamenuia kuunganisha walimu kutoka maeneo yote kaunti ya Busia mbali na kupigania haki zao.
Tumejaribu kunena na mandugu zetu kutoka tawi la Teso, na tukawa na kikao maalumu ambacho kilijumulisha makatibu wawili, tawi la Teso na tawi la Busia, na wote tukasikizana nao kwa kauli moja ya kwamba viongozi wengine ambao si makatibu wachukue viti vya juu katika hii kaunti ya Busia. Tutahakikisha kwamba walimu wote tunakuwa na usemi mmoja, na tutahakikisha kwamba walimu wanapata haki.
Lazima sisi turudishe chama chetu jinsi ilivyokuwa, na tumekubaliana ya kwamba iwapo wale ambao wanatuzuia sisi kurudisha chama chetu ni mmoja kati yetu, hata kama ni mmoja kati yetu sisi viongozi, tutamweka kando ili chama chetu kirudi jinsi kilivyokuwa. Sisi ni kitu kimoja. Ndiyo sababu kati ya viti vinne vikubwa tumegawa, viwili vimeenda upande wa Teso, viwili vimeenda upande wa Busia.
Aidha, wameahidi kushirikiana na afisi za Wizara ya Elimu katika kaunti ya Busia ili kusuluhisha utata ambao walimu wanapitia.
Yale changamoto ambazo tuko nazo na ambazo tutakuja kwa afisi ya elimu hapa tuongelee sana sana ni mambo ya uajiri wa walimu.
Tutachukua muda tumuone mwajiri wetu na tuangalie mambo kadha wa kadha. Baada ya hapo tutajua kwamba jambo fulani ndio tunastahili kukabiliana nalo na hili.
Tutaendelea kufanyia pamoja kama kaunti ya Busia kuhakikisha kwamba walimu wanapata huduma wanazofaa.
Aidha, wameelezea imani yao kwa katibu wa tawi la Teso Ole Kachuno Muse kuwania nafasi katika afisi ya kitaifa, huku katibu huyo akielezea malengo yake iwapo atapewa nafasi hiyo.
Vile mwenzetu Brother Marco Seno alichaguliwa na anatoka Busia, ndiposa hatukukuwa na budi kuwaachia nani Ole Kachuna kuchukua nafasi ya NEC, na tunajua kwamba ni kijana ambaye anaweza akafanya kazi.
Matarajio ya walimu ni kuona kwamba chama kinarudi katika nafasi yake. Tunataka chama cha KNUT kirudi katika nafasi yake ilivyokuwa enzi za kina Adea Adongo, akina Okuta Osiany, sio kile ambacho tunakiona kwa sasa. Kwa hivyo matarajio yangu ni kuona kwamba chama inarudi, chama inaleta mshikamano wa kitaifa, na chama inaleta sura ya kitaifa, inaleta jamii zote katika chama moja, na chama inakuwa na nguvu, wakisema wanasikizwa.
Ni uchaguzi ambao umefanyika bila matata wala malumbano, ila kuelewana tu. Na sasa kinachosubiriwa ni kuona kwamba haki ya walimu inatetewa. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, taarifa kuhusiana na masuala